King anazungumza hapa, una ujumbe gani kwa ajili yao ili kuendelea kuifanya sanaa hii ya Morogoro ambayo unaipambania na umeipambania imekaa sehemu nzuri, iendelee kuwepo na ifike mbali zaidi?
Ni kutengeneza ule muunganiko. Nimetembea miji mingi, naona jinsi mahusiano yalivyokuwa ya jirani sana kati ya wasanii na vitengo vya utamaduni, vitengo vya halmashauri zao, kwa sababu pia wasanii ni moja ya kundi kubwa la vijana ambao wanapambana, ni ajira yao.
Yeah.
Kwa kuna namna ambavyo serikali inapeleka nguvu nyingi maeneo hayo ili kusapoti watu wa namna hiyo.
Yeah.
Lakini nadhani ni swala ambalo la baraza la madiwani kwanza, ambalo nafikiri linawajibika moja kwa moja kwa wakazi wa Morogoro, ambao hawa wasanii, wachezaji mpira, si ngumi, ni vijana wao na wana eneo lao pale.
Yeah.
Na niwe tu mkweli kwamba mimi nawaga nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, huwa ni neno la kijinga na la makosa. Mimi huwa nasema mnyonge mnyongeni amekosa nini? Na mkisha mnyonga hata mkimpa haki yake ataikula lini? Mimi naamini kwamba mnyonge mwacheni na haki yake mpeni, haifaidi akiwa hapa duniani.
Mpeni.
Kwa sababu Morogoro kuna advantage moja ambayo hiyo lazima tuiseme kwenye upande wa sanaa, michezo, labda tuseme mheshimiwa mbunge mwenyewe Baba Comrade Aziz, yeye hakuna mtu maarufu yoyote, iwe uko naye sawa kwenye mawazo yake au hauko sawa, lakini muungwana ni kukiri.
Okay. Abdulaziz. Yeah.
Hata mimi nakiri kwamba hakuna mtu yote maarufu kwenye eneo lolote la mpira, la ngumi, la muziki ambaye amefanikiwa bila kupita kwenye mikono ya huyu brother.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya faida ambazo Morogoro tunayo upande wa wasanii, kwamba tunaye mbunge ambaye anaweza kuwa hilo eneo ni la kwake, labda pengine la kumtumia hilo eneo, lakini ule muunganiko unatakiwa sasa utoke kwa utashi binafsi wa mheshimiwa mwenyewe mbunge uende kwa watendaji wengine wakiwemo baraza la madiwani, kwa maana waweze kufikisha moja kwa moja kwenye kile kitengo cha utamaduni, umeona bwana, Na iweze kufika Wizara ya Sanaa na Utamaduni ambayo kipindi hiki nayo ina faida moja kubwa pale.
Okay. Okay. Yeah.
Umeona kuna mawaziri Makonda na Mwana FA, umeona, Na juzi mimi nilikuwa Dodoma na Makonda, tumeongea mambo mengi sana, na ni kwamba alituita sisi ma legend kama 10 hivi kwamba yeye ni mgeni eneo lile na sio eneo lake kubwa, lakini yuko na Mwana FA.
Mwana FA, yeah. Okay. Yeah.
Mwana FA kamwambia vingi sana, lakini wameshauriana na Mwana FA kwamba ili ujue vingi zaidi sio Mwana FA peke yake. Mwana FA pia naye ni mdogo, kuna wakubwa zake.
Yeah.
Kwa sababu mtafute Afande hapa, mtafute Juma Nature, tumeenda kina Fid Q, Sarah Thomas, kwamba tuna waziri pia ambaye wizara ambayo sasa hivi na wenyewe ina usikivu wa namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Lakini itapataje kujua shida za watu wa Morogoro? Lazima ipate kutoka watu wa Morogoro wenyewe. Kwa nitamani kuona maafisa wetu wa utamaduni hapa wakitumia nguvu ya ziada na hii fursa iliyopo kupitia viongozi wale, hata wakienda wao au kuwaomba vikao vya pamoja, waziri yule pale, basi sisi Morogoro tuna ujumbe wetu, na of course wanaweza kutumia kofia ya Morogoro kama ni moja ya shamba la vipaji vya mziki, vya michezo.
Yeah. Yeah.
Watumie kofia hiyo hawa viongozi wetu hapa wa mkoa, sio wilaya tu Morogoro mjini au Malinyi, wakutane wote hawa wa mkoa mzima, waombe appointment za namna hiyo, wapeleke zile changamoto za wasanii wao, wachezaji wao, mabondia wao kwa viongozi hao ambao mimi nimetoka Dodoma kuongea nao.
Yeah. Yeah.
Nilienda kushuhudia bajeti ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo na Habari, kwamba wale wako tayari kusikia hivyo vitu, lakini watavisikiaje bila nyinyi kuwaambia?
Okay.
Kwa hiyo kwanza wajenge uhusiano wao wa ndani, wa wilaya zote waitane.
Yeah. Yeah.
Wewe Gairo njoo, afisa utamaduni si Kilosa, si njoo wewe tukutane. Basi sasa hapa tuwe na ajenda moja. Tuwaite wasanii wetu. Wasanii wapo, waiteni mahali, zungumzeni nao.
Yeah.
Urafiki tu bwana kubwa kabisa, nini linawafanya nyinyi hamwendi kule? Lipi liko wapi? Kwa nini? Mafungu yapo. Mbona swala ni kwamba nani anafikisha hicho kitu. Kwa hiyo hoja iliyozungumzwa hapa nafikiri ni hoja yenye mashiko sana, kuona kwamba hawa madogo hawabaki kama walibaki na Afande Sele. Hawa waende mbele zaidi, wasibakie pale tulipobakia sisi.
Mbali. Yeah.
Lakini yote washikwe mkono na vyombo husika na watu ambao wanawajibika kwenye maeneo hayo kifinancial. Sisi tutasupport kimdomo tu, bwana bwana wewe unaweza hapa kwenye hii ni kwenye hivi vina usiweke vina vya nini bwana.
Okay. Yeah.
Hapa weka vina vya rara. Tunaweza.
Yeah.
Lakini baada hapo kuna nguvu ya pesa ambayo kwenye mikoa mingine tunaona wako watu wanajitoa, halmashauri zinajitoa, hadi zinamiliki media.
Yeah.
Anaanza kujiuliza kwa nini Morogoro hakuna FM yetu hapa. Tunategemea hivyo Brother Abood huyo hapa, redio za kanisa, lakini Halmashauri inawajibika kwenye hilo, sababu kupitia media pia ingeweza kutoa ajira vile vile, ikatangaza kazi zake, utamaduni wetu.
Yeah. Yeah.
Lakini miaka yote Morogoro unaona hakuna redio.
Yeah.
Kipindi hiki ndo hata ukisema msanii mkubwa kabisa yule pale umuoni, Afande Sele kaondoka na nyota yake, lakini pia timu ya mpira huioni mpaka uende siku ya Mtibwa atuliani, lakini mji wa vipaji vyote.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa yote hiyo ni kutokana nini? Muunganiko haupo kwenye hili eneo na wahusika wenyewe na serikali kuu. Kwa hilo lifanyike tupate majibu.
Okay. Okay.
Yeah.
Hiyo shamba la vipaji kama imekaa vizuri, tunaweza tukaondoka nayo kama title yetu.
Yeah, ni shamba.
Mfano tukawa kama Megamix, tukatengeneza namna, tukawa na hiyo shamba la vipaji, ikawa ni project ambayo tunaianzisha sasa kwa ajili ya kukutanisha vipaji vyote, si ndio?
Yeah. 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 Ni nzuri sana. Yeah.
Itakuwa nzuri, si ndio?
Ni nzuri sana. Ni watu kutushika mkono tu.
Mm.
Itakuwa ni bonge ya idea, kwa sababu ni kweli ni shamba la vipaji.
Yeah.
Mimi nimesafiri Morogoro yote hii.
Okay.
Najisikia mara nyingine naumia, nakutana na kijana dogo pengine yuko chaka kabisa huko.
Mm.
Lakini bwana Afande Sele bwana, mimi naimba bwana, mimi nafanya hiki, lakini yani ana kila kitu, mwingine anacheza mpira, anataka bado msaidie, anataka Mtibwa B, yani lakini anatokaje kule?
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni shamba la vipaji ambalo linaweza likatumika kukutanisha vipaji vya aina zote.
Mm.
Unaweza kushangaa baadaye na nyinyi mkavuna na idea yenu, kwa sababu watapatikana ambao watafanya vizuri kwenye maeneo tofauti.
Okay. Mm. Yeah.
Sinaona wadogo zetu kina Jobu. Umeona mitaani juzi tulikuwa nao hapa.
Mm, kabisa.
Kuna muda fulani kumbuka alikuja Edo Kumwembe, mimi nikapewa jukumu pia na Edo Kumwembe tumtafutie timu nani Jobu nje ya nchi.
Yeah. Mm. Jobu.
Umeona bwana, tumtafutie timu mdogo nje ya nchi, kwa sababu tuliona mbona anaweza sana, matimu makubwa ya Bongo hayamuoni.
Okay. Mm.
Tukapambana, lakini bahati nzuri baadaye nyota yake ikawaka, leo ndio tegemeo la Yanga.
Mm.
Lakini sio wao wengi tu ambao wamepita, tumezungumza nao vingi, wanafaa vizuri kwenye football, kwenye nini nyingine.
Mm. Mm.
Mradi tu kwamba Morogoro ni shamba la vipaji.
Sawa, hiyo tunaondoka nayo na itabidi ifike kwa viongozi. Tuondoke na hiyo, ndio faida ya kufanya interview na mfalme. Shamba la vipaji ndio idea yetu, na sisi tunakuahidi tutaisimamia, yani tutasimamia hapo, na hiyo project itabidi ianze muda si mrefu kutoka hivi leo, kwa sababu pia taarifa hizi najua mheshimiwa mbunge atakuwa anasikiliza hapa, na yeye tagi hilo jambo la kijamii kabisa, anaweza kulisupport kwa asilimia kubwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah, jambo la kijamii. Yeah. Yeah, na jamii yenyewe pia.
Yeah.
Najua mheshimiwa atajitoa, sisi tutajitoa, lakini jamii ya watu wa Morogoro pia na nyinyi inatakiwa sasa wakati fulani irudi nyuma kuona kwamba ina nafasi kubwa sana kuwashika mkono wa vijana wao wa mitaani.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu kwa mfano kukiwa na timu Morogoro mjini hapa, ina maana hata kama watoto zetu wanacheza mpira vizuri leo hii, baada ya kuwapigania waende Mbeya City, tuwape si Dodoma nini huko ni kazi.
Mm. Mm.
Kuna watoto wengine pia wapo kule kule na ndugu zao, ni connection.
Yeah. Kabisa.
Tukiwa na timu yetu kubwa hapa ni hivyo, tukifanikisha kuweka lebo kubwa ya sanaa hapa, watakaofaidika watu hapa hapa.
Mm.
Kwa hiyo hii shikeni, na mimi mkitaji mawazo yangu wakati wowote, mchango wangu ni haki yangu, nikiwa bado niko natembea juu ya uso wa nchi na afya njema, ni nafasi yangu kuona kwamba natoa support yote kwa nyinyi hapo na familia nzima ya watu wa Morogoro.
Mm. Yeah. Yaani hapo sasa King, ujue tunaondoka wote. Tukisema shamba la vipaji manake Afande Sele yupo ndani tayari.
Hilo limepita moja kwa moja.
Yeah. Kwa hiyo hilo tunaondoka nalo au vipi bana eh?
Yeah.
Yeah. Acha tu break.
Mzee wa keyboard hapa.
Huyu tupo naye Musa Mishemishe.
Kwa
Bana Musa Mishemishe, kabla hajamaliza na Afande Sele itabidi tupange kabisa siku ya kuwa na Musa Mishemishe hapa.
Yeah.
Iwe siku yake bana. Au vipi ndugu yangu?
Mimi naamini kwenye vyombo, unajua Abe, naamini kwenye kupiga vyombo ni kitu ambacho kinapungua sana.
Kabisa kabisa. Mm.
Kwa hiyo watu kama kina Musa nao wanakwenda kuzeeka.
Yeah, kabisa. Yeah.
Huyu ni professional keyboard.
Kabisa.
Yeah.
Lakini nikimuuliza Musa, umefundisha wangapi toka umekuja Morogoro?
Mm.
Atakwambia bado bana. Kwa nini?
Yeah.
Hajakutana na shamba la vipaji ambao atasema, "Ah, kumbe kuna shamba la vipaji.
Mm. Yeah.
Ngoja mimi nikaangalie vipaji vipaji kwenye lile shamba, nichukue
Mm.
Nikaokote kipaji kinachonihusu.
hichi kinanihusu
Hiyo nzuri.
Kabisa. Wewe shamba la vipaji bana linakuja au vipi eh?
Ah, hiyo imekaa sawa.
Yeah, bana hiyo imekaa poa kabisa.
Imenyoka.
Tu break na hii kidogo. Mimi naitwa Abe Kidunda, niko na Mfalme Sele hapa ndani ya Mega Mix Show ya Abood FM. Hii ilikuwa ni moja kati ya track kali sana kubwa ambayo ilikutanisha Moro All Stars.
Alipiga keyboard huyo.
Musa Mishemishe pia ndani, humu ndani. Na hii ndio ngoma ambayo ilikuwa chanzo cha ngoma zote ambazo zilifanywa baadaye.
Ya baadaye na ilishindanishwa hii na Kigoma kwenye baadhi ya media, ikapata kura nyingi sana, lakini tu haikupata support ya video.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa kidogo haikwenda mbali kwa sababu haikuwa na video.
Yes.
Ila kama ingepata video ilikuwa ni ngoma kubwa sana.
Yeah. Mm.
Hapo namuona Musa Mishi hapo ndo kapiga keyboard hapo.
Ebana noma sana. Musa hukosei.
Pamoja na gita la vizuri. Ndio tulipiga live vitu vingi.
Yeah, ilikuwa live.
Ilikuwa live ile.
Mahewa Record hiyo.
Yeah.
Mahewa Record ilipigwa live hii ngoma.
Babu kubwa.
Yeah.
Moro Town, yeah. Home sweet home. Moro Town, yeah. Home sweet home.
Chunga usipitilize stendi, suka acha Mpango na bahari, mbona tamendu inafukwe milima kwetu fahari, mwaka mzima full kipupwe au sindile ya noga, ndo swaga za Warugulu, hata mfunge kwa kuloga, ila Molo itaniacha huru. Staji tena baga utamu na upata gahiro, Masai wote kwa na swaga karibu kama uko Njiro, toka enzi za Baraka mpaka wajukuu wa Mwishe, Mkude kusimama pasta Mbokeleni kuwa she, nina haki ya kujisifu, Molo imenipa kitalu, na mwaga pombe kwa chifu wa Molo babu Kingaru, sina bifu na mgoni Mpogolo ndo napodeka, zishatifu ulingoni usande tukupe cheka, ututoka kimwili kiroho tupo pamoja, karibu Moro Mswahili, uzalendo uende kwa hoja.
Karibu Morogoro, watu wote bara visiwa Zanzibar mpaka Dar. Bahari sio kasoro, wageni karibuni hapa kwetu utapata furaha. Karibu Morogoro, watu wote bara visiwa Zanzibar mpaka Dar. Bahari sio kasoro, wageni karibuni hapa kwetu utapata furaha.
Ulinzi, burudani, vyote shwari. Karibu mji kasoro, udizungo jione mwenyewe, usisubiri usimuliwe mwenyewe.
Yo, mji unaweza poa, niko roki juu mlimani na mimi ndo mkuu wa mkoa. Karibuni Madizini, Matonya alifukuzwa da Reke kwanza kaja Shani, Mandela alikuwa shujaa, Moro kaifanya maskani, si unajua miji kibao haipati mvua, tofauti kubwa hapa kwetu na nyesha mpaka inaua. Mzinga Nugutu Kichangani Kiguru Nyembe, hapa kwetu haina uzembe, hata sana shika jembe. Natokea Matombo Kilosa narudi Mzumbe, nampitia Mkude Makala.
Yuko wapi Msimbe? Moro bambam, bora nirudi shamba. No, kama pacha, yes, tuishi kama kacha, mbuga zipo, yapo na palipo na amani ndipo mimi nilipo. Filipo ya Dayna Nyange kinanda chetu hicho au vipi? Tapata furaha, karibu Morogoro, visiwa Zanzibar mpaka Dar.
Watu wote pakada
Hoi, hapa kwetu mtapata Morogoro mjini kwetu, karibuni wote rafiki na ndugu zetu toka pande zote, iwe ndani mpaka nje ya nchi yetu.
na ndugu zetu
Karibuni kwetu mtembee, harakati zetu mjone, kama mimi na mtuchee.
mjone
Kuna mashamba tunalimaga mboga mboga na mipunga, kuna mahindi, kuna matunda, viazi miwa na karanga. Karibuni nyote Morogoro, mchote hekima za Selemani, mtangaze mataifa yote, mkawaambie mlichokiona hapa, mkawasimulie siri ya cheka kuwachapa, na habari kibao za wakali wa hapa hapa, kwa soka, kwa hip hop, mastreka, marapa, maboksa, madensa, wote waliotoka hapa wa hapa hapa tangu kitambo kile, kabla Afande Sele, kabla Oteni na Bere, kabla Super Ngedere, Moro bado chapaila ale ngoma inogile, tuna historia tele.
kawasimulie na bele
Hata Mwalimu Nyerere alikuwaga mbunge wa kwanza Morogoro miaka ile.
miaka ile
Wasiotambua hilo, karibuni Moro, hata tomorrow, karibuni mjionee maajabu ya mzimu wa Kolelo, Ifakara, Kilombero, Sowero,
Kilombero Gairo,
Gairo kwa Magorokwa, Nyachio kwa mjomba Kobero na Mahenge kwa shangazi wa Kipogoro. Twende mishe.
watu wote.
Yeah, karibu Morogoro. Full list ya wipi? Hapa kwetu huyo Nasibu Naso wa Mastaa. Mwalimu Nasibu we. Mwalimu wa sekondari. Karibuni hapa kwetu mtapata furaha. Dada yetu huyo Malkia wa Morogoro Dayna Nyange. Kabla ya kumwachia Samiri Kinyuli yani. Umeona shamba la vipaji?
Yeah.
Aha.
Hata ninapokwenda
Mbali Moro nyumbani, bado kichanga jua kuimba natamba tena Moro nimepata ila mimi mchumba nimepata Musoma ba. Hata mshikaji wangu nimepata Musoma Samiri bwana, hapo mimi hapana bwana. Oh, lakini nilipata mchumba Mama Tunda, Mungu amlaze pema, Morogoro ile. Kanizalia watoto wema.
Yeah.
Aha. Ah. Samiri Kinyuli. Unaweza ukaona ushirikiano ulivyokuwa mkubwa eh?
Yeah, kabisa kabisa.
Afu mwanzo wa hii ngoma akafungua Bele, mwisho akafunga mke wake Bele.
Yeah.
Kafungua Bele, kafunga Zira. Kama mtu alikuwa hajui.
Hatari kabisa, exclusive hiyo.
Yaani mwanzo sasa kaifungua Bele, mwisho kafunga mkewe Zira. Mama Damian, Mama Kingdom eh. Ageni Zanzibar na huyo Koba anakuja Chris hapo. Ah, huyo Dayna Nyange. Talent hizo. Nilijisikia furaha hapo, niliona kama vile Nimekumbatia si vitu gani. Of course watoto wa Morogoro bwana, tufanye kazi.
Yeah. Noma, noma, noma,
Vipaji vipo sana. Wadogo zangu wa kipindi hiki, njia nyeupe, tushafungua sisi. Teni.
Ah.
Mega Mix. Mega Mix yo. Mega Mix.